Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema tulionayo, na tunaomba neema hii ikazidi kuendelea kwa jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko kanisani, na tunaomba ujumbe huu ukalete mageuzi katika maisha yetu ya kiroho. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amen. Naomba ukae. Mungu akubariki sana kwa sababu ya uwepo wako katika nyumba. Ujumbe ambao tunakwenda kuangalia leo nitahubiri kadiri Bwana atakavyotupa neema, alafu tutakuwa na muda wa kutosha wa maombi ili kwamba Bwana atufungue na akufungue. Ubaki ukiwa huru, utawale juu yao. Ujumbe wetu ni kukomesha utendaji wa muda mrefu wa ibilisi katika maisha. Kukomesha utendaji wa muda mrefu wa ibilisi katika maisha. Kuna wakati unaweza ukafikiri kwamba hivi nini kinatokea? Kwa sababu mnakuja kugundua baadaye, ishapita miaka 20, mnagundua kwamba alikuwa ni shetani. Mnakuja kugundua baadaye imepita miaka 5, halafu mnagundua kwamba alikuwa ni shetani na mapepo. Lakini tayari mtu ameshateseka muda mrefu sana. Na nitakuonyesha mfano. Hata kuna wakati unaweza kujiuliza tatizo liko wapi kwa anayeteswa? Tatizo liko wapi kwa watumishi wa Mungu? Tatizo liko wapi? Kwa nini hata tunafurahia shuhuda za watu kuteseka muda mrefu? Mtu amekaa kwenye kisima miaka 38 na kupooza kwake. Na tatizo lilikuwa sio kubwa. Tatizo ni kwamba anapokuja malaika kutibua maji, hakuna mtu akumsaidia huyu jamaa kuingia kwenye kisima. Kwa hiyo sababu za watu kukaa na magonjwa na mateso na shida muda mrefu, kuna sehemu ya maisha ya mwanadamu mwenyewe inahusu. Hata wewe umaskini ulionao, kuna watu waliokuzunguka hawajasimama vizuri na wewe. Wakichukuliana vizuri na wewe, huo umaskini haukai. Nakwambia kweli. Na pia wakati mwingine na wewe pia usiwe mzigo kama yule alikuwa anashindwa kujisogeza. Kwa sababu nasema yule jamaa kama angekuwa ni mimi, bora nilale pembezoni kabisa kwa kisima, hata nikidondokea huko nitanyanyuka. Lakini alikuwa anashindwa kuingia kwenye maji kwa sababu Biblia inasema nitakapokutaka kuingia mimi, mwingine anafanya nini? Anatangulia mbele yangu. Mwambie jirani yako, hautatangulia mbele yangu. Baraka yangu itabaki kuwa yangu. Kuna watu wamekutangulia maendeleo na mmesoma wote. Kuna watu wamekutangulia na pengine si kwamba walikuwa na maarifa mengi, lakini walikutana na mtu akawapa maarifa, akawasaidia, leo wako mbali sana. Mimi ningependa niwe miongoni mwa watu wanaotangulia kwenye familia, lakini pia nasaidia na wengine, natoa nafasi kwa wengine, lakini sitapenda kukaa kwenye migandamizo ya vitu fulani. Kwa mfano, unakaa kwenye migandamizo ya patapotea miaka nenda rudi. Yaani mpaka leo kuna watu ndani ya kanisa bado wana tatizo la nitakula nini, nitakunywa nini. Nisikilize, baada ya ujumbe huu lazima tukomeshe hilo tatizo.
Amen.
Lazima tufanye sehemu yetu kwamba swala la familia yako kwa miaka zaidi ya 10, 20, yani swala la chakula ni swala la mawazo, lifikie mwisho. Kwa sababu Yesu alishasema hata tusifikie mahali hapo. Kubahatisha bahatisha, lazima atokee mtu atusaidie. Spirit ya kubahatisha ifikie mwisho. Sema amina. Kuumwa umwa mara kwa mara, wiki wiki, mwezi, vioma homa. Nataka nikwambie, lazima kama ni familia ifikie sehemu iseme enough is enough. Mambo ya kila siku watu wanaumwa, na wala sio magonjwa useme ni kansa, useme ni HIV. Leo ana typhoid, Kesho ana UTI, kesho ana malaria. Kwa nini tusiamue kudhibiti? Kama ni vyoo vichafu visafishwe. Kama watoto nawasha na pampers muda mrefu, fanya kila baada ya masaa mawili, tupa hiyo pampers, mvishe nyingine, umemosha na deto. Sio swala kila siku nini malaria, nini typhoid, nini UTI, hela zinaenda. Na ni kitu kimezoeleka. Asipomwa malaria na typhoid, asipomwa typhoid na UTI, asipokuwa na UTI na malaria, mpaka lini? Mwambie jirani yako mpaka lini? Walikuwa wanauliza madaktari wakati tunaendelea na vipimo, wananiambia unaumwa magonjwa gani? Nikamwambia siumwi. Wewe upataki malaria? Nikamwambia kwanza nakumbuka malaria niliumwa muda mrefu, si miaka 4 ilipita au 5 wakati ule. UTI sijawahi kuumwa tangu nimezaliwa na wala siitarajii, kwa sababu zingatia tu usafi. Ndio tunapiga kelele vyoo viwe visafi. Na kwa wasichana UTI ni rahisi. Yule daktari alikuwa anaongea naye anasema kwa sababu maumbile yao yako karibu karibu, hatuwezi kutaja jinsi yalivyo, lakini alikuwa ananiambia kweli rahisi watoto wa kike kupata ma UTI. Sio unamwacha mtoto na pampers moja asubuhi mpaka jioni, akipata kinyesi kidogo kisogea huku mbele UTI tayari, sababu bakteria wengi wanaenda. Hatupaswi kuwa na hivyo vitu. Lazima tukomeshe utendaji wa muda mrefu wa shetani au mapepo au magonjwa au masikini au chochote kwenye maisha yetu. Luka sura ile ya 13. Mwambie jirani yako umehamasika kukomesha. Sio kesho tunapigia na simu hapa, hivyo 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 nini? Komesha. Nasema komesha. Nasema komesha. Luka 13 mstari kuanzia wa 10 mpaka wa 16. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi, mojawapo ya yale masinagogi. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Weka fungua sema pale, yaani tulia kidogo. Miaka 18, kanisa liko wapi? Miaka 18, wachungaji wako wapi? Miaka 18, mgonjwa mwenyewe yuko wapi? Wagonjwa wengi wa siku hizi hawataki kuja makanisani kwa sababu Kristo sio dini yao. Wagonjwa wengi wa siku hizi hawataki maombi kwa sababu ya vikwazo vya kidini. Kama huyu mwanamke asingekwenda kwenye jengo la ibada, asingekutana na Yesu. Usitarajie wakati wote mamisaada ije kukufuata. Kuna mtu mmoja anasema, nyie kama mnaombea watu, mbona mwende hospitali? Yesu anaenda lini mahospitalini? Njoo hapa tukuombee. Wewe ndio unayeumwa, hapa ndio tunakutana. Kama unaamini hospitali, acha wafanye kazi yao mpaka wamalize. Wakimaliza ndio sasa watuambie wameshindwa, sisi sasa unaletwa na sisi tunaagiza uje hapa. Tunaenda kwenye mahospitali ambayo wakati mwingine unaambiwa daktari anatibu watu, tokeni wote, tokeni. Hata hawajui mtumishi wa Mungu yuko hapo. Tokeni, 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 tokeni. Muda wa wagonjwa umekwisha. Unataka sije kufukuzwa kule? Beba, mlete hapa. Atatoka hapa akiwa mzima. Huyu mwanamke asingeenda kwenye sinagogi, pepo lake la kibiongo, pepo lake la udhaifu angebaki nalo. Huenda watumishi walikuwepo, lakini kanisani alikuwa haendi. Huenda watumishi wenyewe walikuwa hawaombei watu. Mungu aliniambia wakati ule kwamba ombea watu. Usifikiri kila siku watu ni wazima. Hizo injili za madhabahuni na Bwana awe nanyi zimepitwa na wakati. Unaumwa, subiri mpaka nimalize kazi, njoo ofisini nikuwekee mkono. Na ukijifanya una haraka, nenda. Eti mchungaji anajisikia vibaya, lakini nikaona kwa sababu watu ni wengi, we uumwi. Watu wanapanga foleni Mnazi Mmoja kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni ili atibiwe tumbo lake. Wewe unashinda kusubiri watu 6 walioko mbele yako au watu 10 walioko mbele yako, na tena wakaji hata muda mrefu. Wengine wanakuja tu kusalimia. Shika tumbo usema hapa sitoki mpaka nimepona.
Na Bwana atakutoa ukiwa umepona.
Amen.
Yule mwanamke akasema, nikifika kwenye mkutano wa Yesu lazima iwe ndio mwisho wa hizi damu za miaka 12, lazima iwe mwisho. Biblia inasema alipokuwa ndani ya sinagogi kulikuwa na mwanamke mmojawapo katika sinagogi mojawapo, kwa sababu alikuwa anahudhuria kwenye masinagogi mbalimbali. Mstari ule unaofuata pale chini wa 11, Biblia inasema mstari wa 12, Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Sema amina.
Amen.
Lazima ufunguke.
Amen.
Sio miaka 18 unateswa. Utafanya saa ngapi shughuli za maendeleo? Miaka 20 ya umasikini tu. Lazima ufikie sehemu wasema hapana, hapana. Hawa wanaotajirika wana nini? Na shetani asije kukwambia utajiri kwenye Freemason, matapeli watupu. Kama shetani anawapa watu utajiri, basi wamejisacrifice. Hawapewi bure. Kawaulize. Nenda kwa mganga uone kama unaponywa bure. Lazima uambie ulete kuku ambaye manyoya yake hajachanganyika meupe na meusi, akiwa mweusi awe mweusi, akiwa mwekundu awe mwekundu. Na wakati mwingine anakutajia kuku mgumu kumpata ili utoe hela. Wao watajua kuku mweupe watampata wapi? Wanasema usilete broiler, broiler hafai. Broiler sio kuku wa dawa kwa sababu hawezi kukimbia. Kuku ambaye unamwacha anakusubiri ukanunue kitunguu, ukanunue nyanya afu uje umchinje, huyo ni kuku. Yaani anakungoja, umemwacha hapo jikoni, moto unawaka kwa ajili yake. Hakimbii. Waganga huyo hawamtaki. Wanakutajia kuku wa Kiswahili. Wanasema hiyo ni utakayoanzia hiyo. Ikishindwa lete mbuzi au kondoo, baadaye ng'ombe. Ikishindikana wanakwendaga baadaye wanapanda zaidi, wanataka vidole, wanataka kipara, sio wanataka nywele, wanataja vitu mbalimbali, masadaka matupu. Kama shetani anawapa, wao walitoa kwanza. Usije ukadanganywa. Yule dada alijitangaza mimi Freemason, sikakamata kwa kaonekana tapeli. Wenyewe pia wanajitangaza. Wapo wanajua gharama walioilipa. Hata wajitaji, na hata ukiwaambia ujasiri hawana. Ni wachache wanaojitaja, wale ambao wamekubu, wanakutana na Lucifer uso kwa uso, wanakutana na shetani uso kwa uso kama mjomba wao. Hawa viburuburu hawasemi, maana wanaogopa dini zao. Shetani hana kitu cha bure. Alimwambia Yesu, unataka nikupandishe juu kwanza nisujudie. Hana kitu cha bure, anataka kwanza ibada yako imwelekee yeye, sio Mungu. Naweza kufanya kuwa maarufu, lakini nisujudie kwanza. Yesu akamwambia imeandikwa, anastahili kuabudiwa ni mmoja. Hawapi bure. Na wewe usikae mawazo yameganda kwamba nategemea siku moja kufumba tu na kufumbua. Hamna kufumba na kufumbua. Unapaswa kupanga mipango ya kuwa tajiri. Unapaswa kupanga mipango ya kazi. Wewe unayependa kulala mpaka saa 2 saa 3, utajiri utautoa wapi? Uliza matajiri kama wanalala masaa mangapi kwa siku. Wanalala masaa mangapi? Hawalali mpaka wapate hakika kampuni imefungwa kwa usalama. Hawalali mpaka wasikie mabasi yote yamefika Dar es Salaam salama. Ya kutoka Mwanza wapi, kapiga simu, umefika salama? Hey, ndio anavuta shuka. Oya, yani kalale. Kuamka mpaka utikiswe ngungu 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 ngungu, utafikiri train. Vitu hivi haviji kufumba na kufumbua, vinakuja kwa kukusudia na utavipata kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja akasema, mbona wachungaji wanatajirika? Jamaa akamjibu kwa urahisi tu, niambie wachungaji wanafanya kazi masaa mangapi kwa siku? Hivyo tulimjibu hivyo. Wachungaji kama leo hii Jumapili hatufukuzi mtu hapa. Kuanzia nimeamka alfajiri, nimeanza kwenye radio na kuja hapa na ubiri, nitakutana na watu, inaweza kafika mpaka saa 10 jioni mpaka saa 12 unaongea na watu. Hamna kusema nakwenda kula, hamna kusema napumzika. Wakati mwingine hata unajisikia kwenda chooni uendi ili uhudumie watu.
Amen.
Sasa mtu anayefanya kazi zaidi ya masaa 12 mpaka 20, Akipata sadaka kutoka kwa watu akatajirika. Waweza hawatajiriki bure, anafanya kazi. Nionyeshe wachungaji wavivu ambao wana utajiri, nionyeshe. Nionyeshe mchungaji mvivu mwenye mali yuko wapi? Ukimwona anatajirika, Bwana anakubali kazi yake, au kama ana mtu mwingine basi anaikubali. Sio mtu wa anapumzika tu, anataka kulala tu. Fanya kazi na ufikie sehemu useme hizi hali za muda mrefu mimi basi. Mwambie jirani yako hizi hali za muda mrefu sasa basi. Vitu vinakaa muda mrefu. Macheleweshwaji ya kuingia kwenye baraka zetu muda mrefu basi. Mstari wa 13, akaweka mikono yake juu yake naye akanyoka mara hiyo. Ukisoma mpaka mstari wa 16 unapata picha nzima, lakini nataka uone jinsi ambavyo mtu anaweza kukaa kwenye kifungo miaka mingi. Anza kutafakari kifungo gani kwenye maisha. Mtu mmoja akanambia kwa miaka zaidi ya 10, 10 na ngapi, anafanya biashara, anafanya kazi, mshahara wake ni mzuri tu, lakini haoni kitu. Haoni. Iko ni kifungo. Unaishia tu kununua nguo. Na hela zikija tu ndio watoto wanaumwa, ndio wazazi wanaumwa, zikiisha wote wazima. Ni shetani huyo. Kwa sababu ulipanga mwezi huu save 100,000, shetani anazinyang'anya. Ulipanga mwaka huu save 1,000,000, shetani anazinyang'anya. Unajikuta umemaliza mwaka kwenye akaunti na 4,000. Unasema labda mwaka ujao, labda mwaka mwingine, labda mwaka mwingine. Hamna cha labda, mwaka huu lazima kieleweke. Mwambie yako, mwaka huu lazima kieleweke. Tunamaliza mwaka huu akaunti zetu zinapumua vizuri. Ukitaka kwenda Fumba kuenjoy unaenda. Ukitaka kwenda wapi si huko Nungu si unaenda. Ukitaka kwenda Mikumi unaenda. Ukitaka kwenda Ngorongoro unaenda. Yaani kiakaunti kinapumua vizuri. Fanya mfano akaunti yako kupumua kidogo. Kinapumua vizuri. Sio akaunti wakati wote imebanwa. Haipumui. Yaani uone zile namba za kufurahisha. Mwaka huu utaona namba za kufurahisha kwa jina la Yesu. Nasema utaziona namba za kufurahisha. Inakuja moja na sifuri zake 6. Baadaye inakuja tena moja, alafu inakuja sifuri na sifuri zingine 6. Sema amina. Hiyo ni 10 million. Baadaye unapanda panda inakuja 15 na sifuri zake 6. Inakuja 20 na sifuri zake 6. Inakuja 100 na sifuri zake 6. Kila ukiangalia anasema katika mambo ya dunia hapa, kuuza, kununua, kula, kupanda, hapa wasiwasi hamna. Hapa anayesubiriwa ni Yesu tu ikitokea amerudi. Lakini hii grafu inavyoonyesha hapa, hata nyanya zipande vipi zitanunuliwa. Hata vitunguu vipande vipi vitanunuliwa. Hata nyama ipande vipi. Yaani 0 1 0 na sifuri zingine 6. Si nyama ipande inavyotaka. Kuku hata wapandeje watanunuliwa. Nguo hata zipandeje zitanunuliwa. Sema amina. Sema amina. Lazima ufikie hapo. Sio kila siku unakuwa mnyonge, unachumia kifutundu. Unausubiri mwisho wa mwezi, utafikiri unasubiri kitu ambacho hujawahi kukiona kwenye maisha. Yaani watu wanahaa ulimi mpaka huko. Yaani mwezi huu unakawia, umekawia kukwambia nani? Mwezi uliopita ulikuwa na siku 29, ilikuwa salama yako. Huu tunakwenda nao 31. Mwambie jirani yako jipange. Jipange. Hautategemea tena mwisho wa mwezi. Mungu ataweka pesa mikononi mwako. Na mwisho wa mwezi unasikia zimeshaingia kwenye akaunti, inasoma kwenye simu yako, inasoma pale imeshaingia mzigo, wala uendi leo wala kesho kuchukua. Kwa sababu unachokifanya wewe fungu la 10 unatoa kwenye hela zingine unapeleka fungu la 10 kanisa. Mada zipo. Umetulia. Za mwezi uliopita zinaungana za mwezi huu. Za mwezi ujao haziguswi kabisa. Na Bwana atakupa hiyo akili kwa jina la Yesu. Nasema Jehova atakupa akili kwa jina la Yesu. Tunakaaje kwenye muda mrefu kila wakati ukizungumza na mtu, ngoja mwisho wa mwezi.
Hiyo spirit kuanzia leo tunaifuta. Na hata mimi sio kuniambia pamoja mwisho wa mwezi. Nikitaka kitu ni leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa umetuahidi watu 10 ngoja mwisho wa mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi kumbe na yeye haitutoshi wote. Sasa unaanza kuangalia nimpe nani nimnyime nani. Matokeo unaingia mitini wewe mwenyewe. Kila ukipigiwa simu upokei kwa sababu ulishakuwa na watu 10. Kulikuwa na mama mdogo, kulikuwa na shangazi, kulikuwa na binamu. Ukitoa 20 20 kwa watu 10, 200,000 ishaenda. Na wewe mwenyewe bajeti yako ilikuwa 500,000. Unasema hapa sinikosa hekima, simu hazipokelewi. Ukipigiwa simu unapokea simu ya kinyonge. Halo, unasikia leo nimeamka kichwa kinaniuma. Sio kichwa kinauma, mawazo. Na wewe mama mdogo miongoni mwao wanafanya ni wazi. Aliomba 10 tu. Sasa kichwa kinaniuma. Mara huku, mara huku. Hizi hali za muda mrefu za kutusumbua zikome kwa jina la Yesu. Nasema zikome kwa jina la Yesu. Kuna utendaji aidha wa kizembe au utendaji wa kichawi au Lucifer mwenyewe shetani, wajumbe wake mapepo kwenye maisha ya watu na kuwafanya kukawia, aidha kupona au kuingia kwenye baraka zao, kuingia kwenye ndoa, kuingia kwenye biashara. Anawawekea woga, anaona anawaambia hawana mitaji. Ndio shetani anachofanya. Shetani anakuwekea woga, wewe huna mtaji. Wenzako leo wameanza biashara kwa 100,000 wako mbali. Shetani anakuwekea woga na kwamba wewe ni msichana, utakaje barabarani uuze hii biashara na wewe ni mrembo. Shetani anakuwekea woga, utafunguaje genge la kuuza ndizi? Utafunguaje ofisi ya kuuza juice? Leo hii Bakhresa anauza juice. Tena sio juice, mpaka ice cream. Hata kama umuoni yeye ni za kwake. Mwambie jirani yako ni za kwake. Mo Dewji anauza juice. Hata kama umuoni Mo Dewji kazibeba ni za kwake. Wewe unaogopaje kubeba juisi zako za mtama togwa? Unaogopaje kubeba juisi zako za ukwaju au ubuyu kutembea nazo mtaani? Kinachokutisha ni nini kama unataka kukabiliana na umaskini? Kinachokuogopesha wewe msichana ni nini? Kutafuta jiti fulani kubwa lina kivuli, alafu hapo unakaa unaandika juisi za aina yake from mimi. Na mwenyewe umekuwa msafi, umevaa nguo zile za smart, umevaa nguo nyeupe ya mfanyabiashara, umevaa kofia yako, umevaa nipron yako vizuri, umesimama kwenye mti na umeandikwa kwenye box pale, juisi za aina yake kutoka kwangu. Kuna mtu hapa Zanzibar ni maarufu kwa ubuyu, anaitwa Babu Isa. Hata ambao hawana ubuyu wake wanasema ubuyu wa Babu Isa. Bandarini pita pale. Pita bandarini utasikia ubuyu wa babu nani? Mimi nawaambia nyie acheni uongo. Kwa sababu mimi pia nanunua ubuyu wa Babu Isa jumla. Ndoo ile kubwa nanunua kwa shilingi 40,000. Ndoo ndogo 30,000. Nanunua mimi kwake. Na unajua test. Kwa hiyo hata wale ambao sio ubuyu wa Babu Isa wanasema Babu Isa kwa sababu katengeneza jina kwenye ubuyu. Ubuyu tu. Mpite pale bandarini msikie ubuyu unauzwa wa nani. Zanzibar nzima wana ubuyu wa Babu Isa, kumbe uongo mtupu. Yeye mwenyewe yuko kule anakaa Kisauni. Katengeneza brand yake, jina lake kwa sababu ya kutengeneza ubuyu mzuri. Wewe kwa utengeneze brand kwa vitumbua vyako, maandazi, baiti zako, vitafunwa, chapati, cutlets, maandazi, si na nini? Kwa nini usitengeneze? Wewe unazidi kukaa, miaka inaenda na shetani anakujaza jaza tu. Ah, wewe huwezi. Ah, wewe haiwezekani. Ah, wewe. Ah, wewe ziko kibao. Mtu akaa na kibiongo miaka 18 na viongozi wa dini wapo, hamna anayemsaidia. Kumbe sio chake, ni pepo. Hali ulionayo wakati mwingine sio yako. Shetani anailazimisha. Na wewe mwenyewe umekubali. Unajua mimi maskini. Unajua sisi maskini. Nani kakwambia? Unatoka kwenye kundi moja na wewe. Sisi hatuko na wewe huko. Wala hatutaki kusikia habari sisi maskini.
Tuliwahi kuwa maskini, sio sasa hivi. Sasa tuna uhakika wa kula, uhakika wa kunywa, uhakika wa kusafiri. Tuna uhakika. Tunaweza kujiita maskini. Maskini hana hata uhakika wa kula. Wewe una uhakika hata wa kuvaa. Kuna mtu mmoja kaandika akasema, maisha unayachukia wewe leo uyapendi, kuna mtu anayatamani. Lakini kama unayachukia kwa sababu ya maendeleo, una heri. Sema amina. Yaani kama upendi kuwa na kipato hicho, unataka kutengeneza kikubwa zaidi kwa njia halali, wewe una neema. Piga tena amina kubwa. Hey, unasema hii haitoshi, nataka kuwa zaidi ya hapa. Nifanyeje? Naongeza bidii. Nifanyeje? Naongeza muda wa kazi. Nifanyeje? Naongeza muda wa maombi. Nifanyeje? Naongeza maarifa, naongeza elimu. Ili nipande. Utapanda kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utapanda kwa jina la Yesu. Tuangalie mambo matatu kabla hatujaomba. Jambo la kwanza, utendaji wa shetani unaojificha na kudhaniwa kuwa ni hali ya kawaida. Iandike vizuri hiyo. Utendaji wa shetani, utendaji wa kichawi, utendaji wa mapepo, utendaji wa uvivu unaojificha alafu watu wanadhani ni hali ya kawaida, ni shetani. Ukisoma maandiko, Biblia inasema tusikubali kushindwa kwa ibilisi kwa sababu ya kutokung'amua na kujua hila zake. Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 11. Maandiko yanasema, Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Neno la Mungu linasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukuzijua fikra, hatukujua utendaji wake. Shetani ana aina anavyofanya kwenye maisha yako, wewe umekubaliana kwamba ni kawaida. Unashangaa wateja wanaweka appointment na wewe saa za ibada, adui hapo anapita. Unashangaa kuna vitu ambavyo ushafikiri vya kawaida. Huyu mama kabla ya Yesu kumtoa pepo, viongozi wake wa dini, ndugu zake waliamini ni kibiongo cha kawaida, kwamba ni maumbile tu, ni biology, ni biological problem basi. Yesu alipolinyofoa lile pepo, nisikilize, wakati mwingine hata wanao uwezo wao wa akili ni mdogo shuleni, kuna pepo pale kichwani. Nawaambia kweli, haya nayatambua kivitendo. Mimi nimekuwa nikiwaombea wanangu, na kila ninavyowaombea wanafanya vizuri kwa namna ya ajabu sana. Kila nikigundua kuna spirit hapa naing'oa, wala adondoki, lakini spirit inang'oka. Juzi wakati naongea na mwanangu mmoja, akawa anakuja anacheka, yule ambaye ni head boy, na ambapo ameonekana kufurahi sana, akasema si unajua wakati mwingine baba unanisumbua sumbua, lazima niwe kwenye top 10, niwe kwenye top 10. Sasa nishamaliza hiyo shughuli. Nikamwambia bwana, achana na mimi bwana. Umemaliza eh? Uko kwenye top 10 katika darasa lako A au top 10 mkondo wa A na B? Kasema unapendaje mzee? Anajisikia furaha. Mimi nikasema uwe kwenye top 10 A na B. Akasema nimekuwa mtu wa 5 katika wanafunzi 94. Kwa sababu ana top 10 ya darasa moja, alafu ana top 10 ya madarasa yote anacombine. Sababu shule yao ina A na B. Umeelewa? Lakini hawakuwa hivyo. Ni kwa sababu nashughulika na spiriti ya mawazo ya kutangatanga, spiriti ya kuwaza nyumbani wakati akiwa shuleni, spiriti ya kuwaza tamthilia wakati akiwa shuleni. Watoto wenu wakati wao wanafeli, wapo darasani wanazungumza tu matamthilia, nendeni fuatilieni muone. Wanafunzi wengi hao wanafeli, wakikutana hawa sekondari, hey, hawana habari nyingine. Uliona pale alikuwa anampiga kisi yule nani? Na siku hizi wametutia kwenye mtego filamu za Kichina, za Kifilipino, zote zipo kwenye Kiswahili. Mtu anasikia vizuri anachokisema. Hata wengine mabehavior yao ni tamthilia. Wakitoka break tu, Clara Maria, Clara Maria ndio limejaa bichwa lake. Atawaza 2 times 2 is equal 4. Vitu vimejaa vya ajabu, ving'oe kwa jina la Yesu. Sema maroho haya ya tamthilia tamthilia yaliyokaa kwenye ubongo la huyu mtoto wangu, na yafuta kumbukumbu zake, na shikilia kumbukumbu ya masomo yake, naweka hesabu, naweka sayansi, naweka masomo haya, utasikia linaibuka juu. Kuna mavitu wamejaza sio yao. Kama unabisha hapa, watoto wetu wawe waaminifu hapa. Maandiko ya wiki iliyopita yote hawayakumbuki, lakini tamthilia za wiki hii zote anazijua, na leo jioni kuna tamthilia yao. Leo jioni ana tamthilia yao. Sasa jioni anaangalia tamthilia yake yote ya masaa mawili. Kesho anaamka akachelewa, anaenda shule, anakumbuka nini? Network hazishiki. Kinachomjaa ndani yake anaanza naye kuwa msanii. Maana anaanza usanii nyumbani. Ukiongea naye akafanya hivi, mara akakuwekea hivi. Roho ya usanii na mwanzo. Unamwona mwanao anakuja, anakuja, akifika kwako anafanya break. Kumbe break za yule msanii. Mbona analeta za kijoti joti? Ndio zake. Sasa shule atakumbuka nini? Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu. Utendaji wa shetani unaodhaniwa kwamba ni hali ya kawaida. Paulo anasema shetani asije akatushinda kwa sababu sisi hatugundui kwamba ni yeye huyu. Mwambie jirani yako, gundua kwamba huyu ni yeye. Unakuta hali ya mwanao sio yake. Wakati Ayubu alipokuwa anasema maneno haya ambayo watu wanayachukua mpaka leo, Bwana ametoa, Bwana akatoa, jina la Bwana libarikiwe. Niambieni ukweli, ni Bwana alitoa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Semeni ukweli nyinyi.
Hapana.
Ni Bwana alitoa?
Hapana.
Aliyepiga watoto ni nani?
Shetani.
Aliyepiga mifugo ni nani?
Shetani.
Aliyempiga Ayubu ni nani? Sasa kuna sababu Bwana ametoa, Bwana ametoa. Na una ufahamu mzuri. Ayubu alidanganyika kama wengi wanavyodanganyika. Alidhani ni Mungu ndo anatoa vile vichapo. Mwambie jirani yako, Mungu atoe vichapo vya kijinga namna hiyo. Kwanza Mungu agombane na wewe, umemkosea nini? Maandiko yenyewe yanasema Ayubu alikuwa ni mtu bora katika nchi yote ya Usi. Sasa Mungu apigane na Ayubu tena. Maandiko yanasema mtu ambaye alimcha Mungu na kuepukana tena anapata vichapo vya nini? Kumbe shetani anatembea kwa Ayubu, Ayubu hajagundua. Kama ambavyo shetani anatembelea nyumba za watu wengi leo na watu hawajui. Wanaona kawaida tu. Watoto watukutwa ndio dunia. Watoto wasikia ndio kawaida. Watoto hawaelewi, wachana nao. Watoto washakuwa watu wazima. Kuna utendaji hapo wa shetani. Paulo anasema tutashindwa kirahisi kama hatutagundua ni yeye. Lakini kama tutamgundua ni yeye, tutamdhibiti kwa jina la Yesu. Nasema tutamdhibiti kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa muda wako soma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 22. Wakati Ayubu anatoa maneno yake, Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi, lakini kapoteza watoto. Ayubu hakutenda dhambi, lakini kapoteza mifugo. Ayubu hakutenda dhambi, lakini kapoteza vitu vya thamani. Na ni shetani. Mwambie jirani yako alikuwa shetani. Mimi nataka nikwambie usiogope kumkemea shetani kwa sababu Mungu haogopi kukemewa. Huyu anayumbisha yumbisha maisha wala sio Mungu. Na watu wanatuhubiri ya kwamba unajua wakati mwingine Mungu anakupitisha hapa, Mungu anakupitisha pale, kwa kusudi gani? Huna hata wito wa kuwa mhubiri. Mungu hangaike na wewe saa ngapi? Dai maisha yako mazuri, sema amina. Dai maisha yako mazuri. Mwambie Mungu, huna haja kunipitisha popote, nipe maisha yangu mazuri.
Yule mwana mpotevu akwenda akupita pita kila mahali, akaenda tu kwa baba yake akamwambia, mzee, unakaribia kudedi, kabla hujadedi nataka mimi nitumie vyangu. Nipe vyangu kabisa. Hamna cha kupitishwa huku kwanza, baba yake amjaribu upande huu, hamjaribu upande ule. Akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali inayonistahili, inayoniangukia. Nipige mali yangu wakati ukiwa hai na wewe unaona live. Wewe unatakaje shetani eti unakubaliana na shetani kwanza akutese ndio upate? Sema nimekataa. Sema nimekataa. Kuna watu wana mahubiri hayo. Wanatuambia lazima upite kwanza ndio utokee upande wa pili uwe kama dhahabu. Mungu hana shida hiyo. Mungu hana shida hiyo. Akupisha mwana kwenye tanuru ukiungua. Ukaishia kwenye majaribu ukafia huko kwenye dhambi. Maana wengine uwezo kustahimili majaribu hawana. Na Mungu mwenyewe kashajikomiti kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 kwamba hata jaribu mpaka linakuelemea, oh, biashara hiyo Mungu hana. Hiyo biashara ilikuwepo kwa wapagani wasiyejua, ambao hawana cha kusema, wasomi maandiko wanasema lazima kwanza Mungu akupitishe pitishe. Mungu hana shida na mimi kunipitisha pitisha, ananipa haki zangu kama ninavyostahili.
Amen.
Mwana mpotevu akamwambia, baba, nipe mali yangu. Mzee akamwambia, ngoja nifanye calculation afu nakupa mzigo. Akapiga hesabu, akapiga hesabu, akasema mko na watoto wa kiume mko wawili, dada zenu wako kadhaa, mama yenu pia yupo, inayokuangukia ni hii hapa mwanangu, nenda mbele. Jamaa akasepa akaenda zake. Akaipiga ile mali vizuri kama ilivyostahili, kama ni mademu wawili wawili, kaichakaza yote. Akakumbuka yule mzee si bado mzima bwana. Huyo karudi tena kwa mzee, mzee sikiliza, vitu vimeisha. Sasa nimerudi sasa hivi sio kama mtoto, nimerudi kama mtumwa, nifanye sasa kazi nipate vyangu mwenyewe, vile vilikuwa vya kwangu. Mwambie jirani yako, baba yako sio vyako sasa hivi. Sasa fanya kazi upate vya kwako. Vya baba umetumia sana ulipokuwa shuleni, umetumia sana ulipokuwa mdogo, umetumia sana. Sasa tafuta kazi ulete vya kwako. Sema amina. Kwa hiyo akamwambia baba, sasa hivi nimekuja hapa sio kama mtoto, nimekuja kama mfanyakazi. Baba akamwambia karibu, kazi zipo na utalipwa. Nisikilize, maisha hayapaswi kumtegemea mtu fulani miaka nenda rudi. Lazima ufike mahali useme mimi ni mama, nafanya kitu kadogo nazalisha. Mimi ni baba, nafanya kitu kidogo. Hata kama umestaafu, unafanya kitu fulani kadogo, kanaweka kitu mkononi, wakileta na wanao, akaleta na mwingine, ukiunganisha ni kitu kizima. Shetani asije akakushinda kwa kutokujua fikra zake. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 hadi wa 12, utendaji wa shetani unaojificha katika kudhaniwa ni kawaida. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema Mungu alimwambia Eliya kwamba nitapita, lakini vishindo vyote vilivyotokea Mungu hakuwemo, kuonyesha kwamba shetani anaweza kujiingiza mahali na ukadhani ni Mungu. Shetani anaweza kujiingiza mahali na ukadhani ni kawaida. Kwa hiyo unaweza kuchanganyikiwa kwa mtu wa Mungu, kushindwa kupambanua katika mambo matatu. Jambo la kwanza, ukadhani ni Mungu, kumbe sio. Jambo la pili, ukadhani ni kawaida, kumbe sio. Mpaka uje ustuke ya tatu kwamba ni yeye shetani, muda ushaenda. Sasa ni vizuri kuyapima mambo kwamba kwa jambo hili linalotokea inaweza kuwa ni Mungu ananizuia nisifanye hivi kweli, na hiki kitu nakitaka kwa nia njema, nataka kuwa na hali nzuri ya maisha kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Sasa mbona nazuiliwa? Mtu fulani anakuambia ni hali ya kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Nataka kupona kama Hezekia, nataka kupona ili mtumikie Mungu. Alafu mtu fulani anakuambia hivi, tengeneza mambo yako, unakufa kesho kutwa, unakataa. Unamwambia Isaya, najua wewe ni nabii na ni Mungu aliyekuambia uje, kwa sababu naiona mauti inanisogelea, lakini hafi mtu.
Usiku wa leo kwenye maombi na shughulika nayo, asubuhi itakuwa imeshaenda mbali miaka 20 ijayo. Sema amina. Hezekia aliisukuma mauti miaka 15 mbele, ikaenda kukaa huko. Ikifika miaka 15 ianze safari upya kunijia, nitaisukuma tena miaka 5. Tunaisukuma. Unaiambia mauti, nenda kwa miaka 20 kajipange upya. Baada ya miaka 20 urudi hapa tukutane, kama nitakuwa na nguvu ya kukushinda nitakushinda, nisipokuwa nayo utanibeba. Lakini kwa sasa unibebi. Kwa sasa nenda mwenyewe. Unamsukuma kwa jina la Yesu. Na mwambia mauti na kusukuma urudi baada ya miaka 30. Leo huna nafasi. Inasikia na inaondoka. Isaya akarudi akamwambia Hezekia ya kwamba Bwana ameniambia amekuongezea miaka mingapi? Yaani baada ya miaka 15 ndio ujipange tena kukutana na mauti. Sisubiri. Ikifika 14 naipiga kule kule ilipo. Kule kule naishambulia. Wewe unataka kurudi kwa jina la Yesu, usirudi. Unataka kuja kwa jina la Yesu, usije. Ngoja nigonge miaka yangu 70 80 enjoy. Nikishagonga nimemaliza sasa ndio naweza kukutana na mimi katika mazingira ambayo mimi mwenyewe nimejiandaa. Sio unanijia tu kichwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Gundua wakati Sauli au Paulo analionea kanisa, kanisa alikuwa linajua. Paulo baadaye akaja akastuka akasema shetani asije kutushinda. Tunapoona tunapingwa, sio Mungu, ni shetani. Kwa hiyo Paulo akawaambia kanisa, shetani asije akapata advantage juu ya maisha yako kwa kudhani ni Mungu, kwa kudhani kawaida, kwa kudhani hali ya uchumi, kwa kudhani matatizo ya kitaifa, matatizo ya kidunia. Hey, tatizo la uchumi dunia nzima, lakini matajiri wapo duniani. Kwa nini sisi tusipate sehemu yao? Kwa nini sisi tusiwe na sehemu ya hicho ambacho wao wanacho? Kama Mungu aliwapa maarifa, atakupa naye maarifa kwa jina la Yesu. Jambo la pili, uchunguzi wa kina juu ya hali tete unayopitia. Fanya uchunguzi. Chunguza. Kwa nini haya mambo yananipata? Kwa nini hizi hali zinanitokea? Chunguza. Daudi alipitia kipindi cha njaa cha utawala wake miaka 3. Mwaka wa kwanza aliona ni kawaida, akasema imetokea hali ya ukame. Ilipokuja mwaka wa pili akaanza kustuka, michale ikaanza kumcheza, akasema hapana, mbona sasa mwaka wa pili njaa inaendelea? Ilipoingia mwaka wa tatu akasema hapana, hii sio kawaida, lazima nimuulize Jehova. Akaanza kufanya uchunguzi, kwa nini tuna njaa miaka 3 mfululizo? Taifa la watu wenye bidii, taifa linalopata mvua, taifa la watu ambao si wavivu, kwa nini kuna hali hii? Lazima tuchunguze. Kwa nini hiyo hali inatokea sasa hivi kazini? Kwa nini? Kwa nini hali inatokea sasa hivi kwenye familia? Kwa nini? Chunguza. Kwa hiyo alipostuka akaja kugundua tatizo ni nini. Wafalme, Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21. Kulikuwa na njaa siku za Daudi. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeon. Ndiyo sababu matatizo ambayo alikuwa analipitia taifa la Israeli chini ya Daudi wakati huo ilikuwa ni kwa sababu Sauli alifanya makosa. Unaweza kuwa unapitia changamoto zinazotokana na mambo ambayo yalipita. Ulikosa elimu, wazee walikosa msukumo kwenye elimu yako. Sasa na wewe unakosa msukumo kwenye elimu ya wanao, watakuja kupitia changamoto kama zako. Daudi akauliza, kwa nini hii njaa? Kwa nini umasikini unanipata? Je, kwa sababu ya uvivu?
Je, kwa sababu sina bidii? Je, kwa sababu sijasoma? Je, wote wasiosoma ni maskini? Na kama kuna watu ambao hawajasoma wana hali nzuri ya uchumi, wamepataje? Jiulize. Sio tu unabweteka. Mbona una hali ngumu? Unajua sisi hatujasoma bwana, hatuwezi kupata kazi. Hizi kazi za wasomi hamna. Wako watu ambao hawajasoma kama wewe, tena inawezekana wamefika hata darasa la 7. Kuna ambao wameishia darasa la 4, wameishia darasa la 3, darasa la 5. Sasa hivi wana biashara vyao, nao wana magari, wana nyumba, wana mali, na wala sio Freemason. Chunguza. Je, najidhoofisha mwenyewe hali hii nilionayo? Daudi akagundua ya kwamba Sauli aliwaua wa Gibeon. Ikabidi awafuate. Ukiendelea kusoma pale mpaka mstari wa 14. Ikabidi awafuate wa Gibeon. Aseme tunasuluhishaje tatizo hili ili tuondoe njaa katika nchi? Tunasuluhishaje hii shida? Unaona biashara yako watu uliowaweka hawaleti faida unayotarajia ukiwepo wewe mwenyewe. Sio nasema sasa nitafanyaje? Ondoa, weka wengine. Na anaokuja anawaambia kabisa, biashara imefanyika vizuri, imefanyika vibaya, hatukosi kiasi kadhaa. Wale wameondoka kwa sababu walikuwa hawafikii kile kiwango. Na wewe usipofikia njia ndio ile ile. Sio ngoja kwa neema. Neema unapokuwa kwenye maombi kwamba Bwana lete wateja, wateja wanakuja wanataka neema gani tena? Vijitu vinaibaiba hapa. Vinachukua shilingi 10 10, wewe unasema neema, neema wakati unakaa na wesi. Nilikuwa naambia mtu mmoja, hakuna superstar kwenye kazi zangu mimi. Ukishindwa atafundishwa mwingine atafanya. Ukiweza fanya. Mtu anasema unajua mimi nisipokuwepo pale kwenye biashara wateja hawaji. Nenda kaanzishia kwako. Hii yetu tuachie, tutengeneze wateja taratibu taratibu, watakuja. Wewe ulizaliwa na wateja? Wewe ulizaliwa unajua biashara? Sio ulijifunza na sisi tujifunza. Acha wa bwana nunua nunua watu wana hela za mchezo. Sisi hatununui mtu, tunamtengeneza wenyewe. Chunguza ugundue sababu ya umaskini wako, sababu ya magonjwa yako. Kwa nini kila mara kwa mara una UTI? Mara typhoid. Gundua tu. Kama unakula mikabichi mibichi mibichi, badilisha tabia. Choo chako kichafu, badilisha tabia. Unalala bila neti, badilisha tabia. Unakaa nje mpaka saa 5 za usiku, mambo yanakung'ata, badilisha tabia. Chunguza ujue ili jambo linalonikalia miaka 3, miaka 6, miaka 9, miaka 12, miaka 15, sababu yake ni nini? Na ukishajua chukua hatua kwa haraka. Paulo mtume anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5 anasema jichunguzeni wenyewe, jijaribuni wenyewe. Mpo katika imani au la? Hata hapa kanisani, je, unamwamini Yesu wewe? Au umekuja kufanya bla bla hapa? Umekuja kwenye maombi, pamoja na maombi mwamini Yesu. Upo kanisani unamwamini Kristo. Inawezekana sababu ya kukosekana baraka zako hujapata wokovu. Inawezekana sababu ya kukosekana baraka zako huna uaminifu hata kwa mwili wako mwenyewe. Watu wanakuchezea chezea tu huko mitaani. Inawezekana sababu ya kukosa baraka zako ni kwamba hata zaka hutoi. Umejaa tu ugumu. Kwa hiyo unaruhusu mapepo yapate nafasi. Unaruhusu wachawi wapate nafasi. Unaruhusu majini yapate nafasi. Wewe mwenyewe tu kwa moyo wako kujikinai, mimi sipeleki bwana sadaka zangu. Sadaka jana kula mchungaji tu. Nitapeleka Mungu atakaponiongoza. Wewe mwenyewe tu umejikinai. Na unajikuta unatembea kwenye laana za ajabu ajabu. Unatembea kwenye mikosi ya ajabu ajabu. Unatembea kwenye mikosi ya ajabu ajabu. Chunguza ugundue ili uchukue hatua kama Daudi. Baada ya kuchukua hatua, Biblia inasema mstari wa 14 pale mwishoni, Mungu akairidhia nchi.
Kwenye ile Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 14. Mungu akairidhia nchi na ikapata mazao kwa wakati wake. Kama utagundua na kufanya marekebisho, Mungu atakuridhia. Magonjwa hautayaona, maradhi hautayaona, umasikini hautauona. Usije kanisani kwa sababu una ahadi ya dada fulani kukupa 5,000 10,000. Njoo kanisani kumwabudu Mungu. Usije kanisani kwa sababu tu nategemea nitasikia habari za kazi. Njoo kanisani kwa sababu unampenda Yesu. Wakorintho wa pili tulipotaja sura ya 13 mstari wa 5, Biblia inasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Mwambie mtu fulani jithibitishe. Yohana mtume anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, Biblia inasema anatusikia. Sema amina. Sema amina. Bwana anakusikia. Tatu na mwisho, tamko la mateso ya muda mrefu. Tamko la kukomeshwa utendaji wa shetani wa muda mrefu. Tamko la kukomeshwa utendaji wa shetani wa muda mrefu kwenye maisha yako. Angalia Naumu sura ya kwanza kabla hatujaomba. Naumu sura yake ya kwanza na mstari wa 9. Naumu sura ya kwanza mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha, sema amina.
Amen.
Yeye atakomesha, sema amina.
Amen.
Yeye atakomesha kabisa. Asazi chochote, aachi chochote, anakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena. Sema amina.
Amen.
Sio kama unalielewa hilo. Sio kama unajua serious ya Mungu juu ya matatizo yako kuliko mwenyewe ulivyo serious. Wewe hauko serious kama Mungu alivyo serious. Anataka kukomesha. Ndio maana tumejifunza vitu sio vinainuka inuka tu. Shida ni zile zile. Leo shida ya shilingi 10,000, kesho 20, kesho shida ya 100,000. Yaani ni shida zimetuzingira tu hizo. Shida ni zile zile. Leo za udhaifu huu, huu udhaifu ule. Shida ni zile zile. Anasema kwa tamko la Mungu, unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena pale uliposimama. Na umwambie Mungu, nashirikiana na wewe leo kukomesha hali ambayo unaijua wewe mwenyewe. Hali hizo za udhaifu dhaifu mara kwa mara, hali hizo za mapepo, hali hizo za majini, tamka mbele za Bwana kwa maombi na useme, nakomesha utendaji wa mashetani, nakomesha utendaji wa majini, nakomesha utendaji wa magonjwa wa muda mrefu, ukata wa muda mrefu, umasikini wa muda mrefu. Tamka mbele za Bwana na ukomeshe kwa jina la Yesu. Tamka mbele za Bwana na ukomeshe. Familia imekuwa na udhaifu dhaifu mara kwa mara, ameumwa mtoto, ameumwa mama, ameumwa mke. Kwa jina la Yesu komesha. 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 Yesu akamwambia yule mwanamke umefunguliwa. Yesu akamwambia yule mwanamke umefunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakomesha nguvu ya majini juu yako. Tunakomesha nguvu ya mashetani juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Enyi majini katika miili achia. Mashetani achia. Mapepo achia. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Tunakomesha, komesha hali yoyote unayopitia. Kama familia mnapitia tatizo la kutokuingia katika ndoa, alitainuka tena, likomesha, alitainuka tena, likomesha. Unapitia maumivu ya tumbo, unapitia maumivu ya mgongo, unapitia maumivu ya kifua mara kwa mara, unapitia hedhi za mara kwa mara, hazina muda, hazina muda.